Sana na ya kihistoria, lakini nataka nianze kwa kuwatambulisha nilioko nao hapa meza kuu. Ninaye Injinia Hassan Said, yeye ni mkurugenzi mkuu wa Wakala wa Nishati Vijijini REA. Alafu naye Dr. Pauline Chale, dada yangu, yeye ni daktari bingwa wa magonjwa ya mfumo wa upumuaji katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, na niko nao hapa mbele kwa sababu mahususi kutokana na yale tutakayoongelea siku ya leo. Sasa naamini hatuko kwenye Kwaresma wala kwenye mfungo wa Ramadhani. Kwa hiyo leo watu wengi naamini wamekunywa chai ndani au wamepata chochote kilichopikwa. Sasa labda tu niulize katika wale ambao mmepata chochote kilichopikwa, sijui kama mnafahamu nishati gani imetumika kupikia chai ambayo umekunywa leo asubuhi. Kuna mtu anafahamu? Gesi, mkaa, umeme, hatujui. Na mara nyingi ndio hivyo, huwa hatujui. Lakini hatujui kitu muhimu sana kilichowezesha sisi kunawiri, na ndicho ambacho tumekuja kuzungumza leo. Watanzania tunapikaje na ni kwa nini watu wengi ambao sisi tumejaliwa uwezo hatujui, hatuulizi, hatuna udadisi kuhusu namna chakula tunachokula kinavyopikwa na athari ya namna tunavyopika. Kwa leo tuko kuzungumza kuhusu kupika. Kupika ni tukio pekee, ni moja ya matukio machache yanayowaunganisha Watanzania wa hali zote. Ukienda kwenye nyumba ya tajiri kuliko wote hapa Tanzania, kuna jiko na kunapikwa. Ukienda kwenye nyumba ya fukara, kuna jiko la mafiga matatu mara nyingi na kunapikwa pale inapowezekana. Kwa hiyo wote tunapika. Tofauti ni namna tunavyopika na athari ya namna tunavyopika. Na hapo ndipo inaanza kuonekana tofauti ya wenye nacho na wasicho nacho. Wale wenye nacho wakipika, unasikia harufu ya chakula ndani ya nyumba kinachopikwa, unasikia harufu ya viungo. Wale wasicho nacho kukipikwa, unasikia harufu ya moshi, usikia harufu ya chakula kwanza. Wale walicho nacho wanaweza wakapika wakiwa na marashi na wakaondoka kwenda kwenye shughuli nyingine baada ya kupika. Wale wasicho nacho wakipika mavazi yao yananuka moshi. Wale walicho nacho wanaweza kupika vizuri kabisa bila wasiwasi. Wale wasicho nacho wakipika lazima watoe machozi, wapige chafya. Ndio tofauti iliyopo, sababu wengi wanapikia kuni na mkaa ambayo inatoa moshi, na ule moshi ambao unatoka wakati wa upikaji wa Watanzania walio wengi ni moshi wenye sumu. Ukitaka kujua kwa nini ule moshi una sumu, naamini baadhi yenu ninyi mnatoka vijijini au mmefika vijijini, mmeenda kwenye jiko la kawaida la nyumbani kule kijijini, jiko la kuni. Majiko yetu mengi kule vijijini, ukifika pale juu ya jiko kuna kichanja, na kile kichanja mara nyingi kina mazao, kuna mahindi au mihogo, na mahindi yale yanawekwa ni mahindi ya mbegu au yanatunzwa kwa ajili ya wakati wa njaa. Sasa sijui kama mnafahamu kwa nini yanawekwa juu ya jiko pale. Kuna mtu anafahamu? Ili yasiliwe na nini? Wadudu, si ndio? Ndio maana yanawekwa pale kuhifadhiwa ili yasiliwe na wadudu. Kwa nini ukiweka mazao juu ya moshi ule hayaliwi na wadudu?
Kwa sababu ule moshi ni nini? Ni sumu. Na mara nyingi unakuta yale mahindi au mazao yametengeneza rangi gani? Nyeusi, sio? Ule weusi. Sasa kama ule moshi ni sumu ya kuhifadhi mazao na yanafanya yale mazao yanakuwa meusi, ule moshi una tofauti gani na moshi unaoingia kwenye mapafu? Si ndio ule ule? Maanake ni kwamba mwanamke kijijini na mtoto anayekaa pembeni yake wakati wa kupika, mapafu yao yanaingia moshi ule ule unaotengeneza weusi, ndio? Maana ni kwamba Watanzania walio wengi, kwa sababu asilimia takriban 90 ya Watanzania wanatumia kuni na mkaa, maanake ni kwenye upikaji wanameza sumu inayojaa kwenye mapafu yao, kwa sababu yale mazao tunayoona pale juu yametengeneza weusi yamekaa pale msimu mmoja au miwili au mitatu, lakini upikaji ni miaka yote. Unakuta mama amepika kwa miaka 20. Sawa. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo lazima tulijue kwamba kuna kukosekana kwa haki hapa kwa namna ambavyo tunapika. Sasa kwa nini tunafanya hivi? Kwa sababu kwanza ukiangalia, ukifanya uchambuzi wa matumizi ya nishati hapa nchini utabaini kwamba asilimia 72 ya nishati yote hapa nchini inatumika majumbani. Haitumiki viwandani, haitumiki kwenye usafirishaji, inatumika majumbani. Na huko majumbani haitumiki kupoza vinywaji wala kupoza hewa, inatumika kupikia. Na asilimia 8 tu ya Watanzania ndio wanatumia nishati safi ya kupikia isiyotoa moshi unaoangamiza afya yao. Na vile vile asilimia 63.5 za nishati yote inayotumika majumbani ni kuni na asilimia 26.2 ni mkaa. Kwa ukipiga ni karibu asilimia 90. Sasa athari ni nini? Kama nilivyoeleza, kwanza ni afya, na atazungumza hapa Dr. Chale kwa kirefu na kwa kitaalamu. Na sio afya tu za Watanzania, lakini pia hata mzigo kwenye mfumo wa utoaji huduma za afya hapa nchini, kwa sababu asilimia 70 sasa hivi ya magonjwa hapa nchini ni magonjwa yasiyoambukizwa, ikiwemo magonjwa ya mfumo wa upumuaji. Kwa vituo vyetu vya afya vya kutoa huduma za afya hapa nchini vinaelemewa na mzigo mkubwa wa utoaji wa huduma za afya kutokana na namna mojawapo ni namna tunavyopika vile vile. Kwa hiyo tutalizungumzia hilo. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Watanzania zaidi ya 33,000 wanakufa kwa mwaka kutokana na kupumua moshi unaotokana na namna tunavyopika. 33,000. Kwenye kapigeni hesabu Watanzania wanakufa kwa ukimwi, wanakufa kwa ajali kwa mwaka. Utaona hawafikii hii namba. Ni namba kubwa mno. Na kuna athari za mazingira na nyinginezo. Lakini vile vile ukiondoa hiyo, kina mama na hasa watoto wa kike vile vile wanatumia muda mwingi kwenda kutafuta nishati ya kupikia. Wengine zaidi ya masaa 6 kwa siku porini. Na huko wanapokuwa porini, wanapotumia ule muda, maana yake wamepunguza muda wa kupata elimu au kufanya shughuli nyingine za uzalishaji mali vile vile. Na pia huko porini wanakutana na dhahama mbalimbali na matukio ya kwa Kiswahili wanahitaji tunaita GBV, gender based violence. Matukio ya kubakwa, kufanyiwa fujo yanazidi kuongezeka kadri kina mama wanavyoenda porini wenyewe kutafuta kuni. Lakini mbaya zaidi, hizi kuni wakati mwingine mvua zinanyesha kwa muda mrefu kwenye baadhi ya mikoa. Unakuta mvua inanyesha wiki 3 mfululizo, na maana yake kuni kavu hazipatikani. Maana yake ni kwamba kina mama wakirudi nyumbani wanashindwa kupika, na kinachotokea ndani ni kwamba kina baba wanakasirika. Kwa na kwenyewe pia kuna Unyanyasaji wa kijinsia unaotokana na kukosekana kwa nishati ya kupikia ya wakati wote. Kwa hiyo sasa sisi tunaamini kama Wizara ya Nishati na kama serikali kwamba tatizo hili ni kubwa sana. Naomba nirudie, tatizo la namna tunavyopika ni kubwa sana kuliko ambavyo tunalijua, kuliko ambavyo tunalikubali, kuliko ambavyo tunalijadili. Naomba nirudie tena, tatizo la namna Watanzania tunavyopika ni kubwa mno kuliko tunavyolizungumza, kuliko tunavyolichukulia hatua. Tatizo hili linahusisha mazingira, linahusisha afya, linahusisha masuala ya jinsia, linahusisha masuala ya usawa katika jamii kati ya wanawake na wanaume, watu wa vijijini na wa mijini, wenye kipato na wasio na kipato. Kwa hiyo lina nyanja nyingi mno. Sisi kama Wizara ya Nishati, hii kitu ya kupikia inaitwa nishati, nishati ya kupikia. Kwa hiyo pamoja na kwamba swala hili lipo katika ni mtambuka, linahusisha wizara na taasisi.